Mpenzi mfuatiliaji wa Mashiko Online TV, leo tutaonesha namna ya matumizi ya mlonge. Mlonge tumeshaelezea na tukufafanua sana kuhusiana na mti wetu wa mlonge, mmea wa mlonge tumesema ni miracle tree, lakini ni mmea ambao una nutrients nyingi sana ambazo zinaweza kukusaidia kutibu maradhi mengi sana katika mwili wako. Wanasayansi wanasema mlonge unaweza kutibu zaidi ya maradhi 300 katika mwili wa binadamu. Na mlonge kwa kweli ni miracle tree, ni mti wa maajabu. Lakini katika mti wa mlonge tulisema kwamba majani ya mlonge ndiyo yanachukua nafasi kubwa sana ya kuweza kutibu maradhi mengi, na tushafafanua sana kwa wingi kuhusiana na majani ya mlonge. Sasa leo tunataka tuangalie matumizi ya mlonge. Tulisema mlonge una proteins kwa wingi, una calcium kwa wingi na vitamins zingine kwa wingi sana. Kwa hiyo maradhi kama ya pressure, sukari, vidonda vya tumbo, maradhi ya moyo na maradhi mengine yote yanatibika kupitia mlonge. Sasa leo kama unavyoona hii ni product yetu ya mlonge. Na mlonge ukiwa ambao ni mlonge ni mzuri sana, unakuwa ni rangi ya kijani kama unavyoiona. Unakuwa na rangi ya kijani kama hivi unavyoiona, unakuwa kijani sana. Hii ni kutokana na utaratibu wake wa kuchuma. Una utaratibu ambao utauchuma ili upate mlonge uko best zaidi. Sasa leo tunaangalia matumizi ya utumiaji wa mlonge, dawa yetu hii ya mlonge. Mimi na namna mbili. Kuna namna kama tatu ambayo unaweza kutumia. Unaweza kutumia katika uji, yani uji mwepesi. Unaweza kutumia katika uji mwepesi au unaweza kutumia katika maji ya moto, lakini pia unaweza kutumia katika viungo vingine vya chai. Yaani ukachemsha chai yako, kama mimi nimeshachemsha chai yangu lakini sijaweka sukari. Usiweke sukari. Ukachemsha chai, baada ya kuchemsha chai yako ikiwa na viungo tofauti vya chai, yasiwepo majani ya chai, iwe na viungo vya chai, ndio itakuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo ndio unaweza ukatumia na mlonge. Kwa hiyo inakuwa ndio best zaidi. Inashauriwa utumie kikombe ambacho kina ujazo wa robo lita. Yaani kikombe kama hichi ambacho kina ujazo wa robo lita ni itakuwa ni nzuri zaidi. Kwa hiyo mimi nimependelea kutumia hivyo kwa sababu ya kuweza kupata testi nzuri. Kwa nimechemsha chai yangu kama unavyoiona. Nimechemsha chai yangu kama unavyoiona. Hii ni chai ambayo tayari ina viungo, sijaweka sukari wala nini. Ni chai ambayo ina viungo vya asili kama iliki, tangawizi na vitu vinginevyo. Kwa hiyo nachanganya dawa yangu. Lakini wewe unaweza kutumia maji ya moto, unaweza kutumia uji mwepesi, au unaweza kutumia maziwa fresh kutumia na mlonge. Unatumia vijiko viwili vya chai au kijiko kimoja cha chakula. Hivi ni kijiko cha chai. Kwa hiyo unatumia vijiko viwili, na vijiko vinakuwa viko flat. Usiweke kijiko kubwa sana, kinakuwa kikubwa flat. Kwa kijiko cha kwanza, kijiko cha pili, kisha unakoroga. Koroge vizuri kabisa, ichanganye vizuri. Yaani ukichanganya vizuri, unaona mlonge unakuwa kama hivi, unakuwa kijani sana, na chai yako inakuwa ni kijani sana. Dawa yako hii inakuwa ya kijani sana, inakuwa nzuri sana na best sana. Kwa hiyo ukichemsha maji ambayo ni ya moto zaidi, unaweka kama hivyo. Ukishaweka tayari umeshachanganya. Kwa hiyo unaacha kwa muda kidogo, unaacha kwa muda kidogo dawa yako iweze kuiva vizuri, kama dakika moja dakika mbili, dawa yako iweze kuiva vizuri. Kwa hiyo dawa yako ikiwa tayari, utatumia asubuhi vijiko viwili vidogo kwenye kikombe cha chai kama hichi, na jioni vijiko viwili vidogo kwenye kikombe cha chai kama hichi, kwa muda wa siku 7 mpaka 14 kulingana na tatizo lako jinsi lilivyo. Utatumia kulingana na tatizo lako jinsi lilivyo. Lakini unapokunywa tu mlonge, Baada ya muda inasafisha tumbo, kwa hiyo usiogope, huwa inasafisha tumbo. Kama tumbo la mtu ni chafu, basi mlonge unasafisha tumbo na tumbo linabaki linakuwa liko safi kabisa, lakini pia unaondoa maradhi mbalimbali. Lakini unaweza kuwa unatumia muda wa usiku au muda wa asubuhi, kwa muda wako wote wa maisha. Unachukua tu vijiko viwili kama hivi nilivyotengeneza mchanganyiko kama huu, ukawa unakunywa kila siku asubuhi katika mfumo wako wote wa maisha, basi afya yako itaimarika sana, kwa sababu hii ni food supplement na inaweza kutibu maradhi mengi sana mlonge. Tafiti mbalimbali zimefanyika na wanasayansi mbalimbali, hata baadhi ya vyuo hapa katika nchi yetu washafanyia tafiti kuhusiana na mti huu wa mlonge. Nafikiri katika taasisi pia ya Muhimbili kitengo cha tiba mbadala, Institute of Traditional Medicine ya Muhimbili pia wamefanyia utafiti kuhusiana na mti huu. Nafikiri hata pia baadhi ya product zao wanatumia mmea huu katika kutengenezea dawa zao mbalimbali za asili. Lakini pia katika chuo kikuu cha Sokoine pia wamefanya utafiti katika mti huu wa mlonge, namna unavyoweza kustawi katika sehemu yoyote na jinsi unavyoweza kuwasaidia wanadamu katika kujitibia maradhi yao. Nafikiri utakuwa umefaidika sana. Ikiwa unahitaji product zetu za moringa mlonge, basi usisite kuwasiliana na mimi na ukaweza kujipatia product ambazo zinaweza kusaidia kutibu maradhi yako mbalimbali katika afya yako. Shukrani sana na asanteni sana. Si mwingine ni Profesa Mashiko. Utanipata kupitia 0620 600 146. Endelea kufuatilia TV yetu ili wa kwanza ya kupata update mbalimbali. Usisahau kubonyeza neno subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Shukrani sana na asanteni sana.